Karibu sana mtazamaji katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni tafakari ambayo inakupa tafakari ambayo itakusaidia kumtafakari Mungu unapokuwa unaenda kulala kama familia. Kabla ya kuomba unatafakari neno la Mungu, au unapoingia ofisini au darasani kama ni mwanachuo. Nakupa dakika 9 ambazo utaweza kusikiliza neno la Mungu. Na kwa wale wenye redio, wanaisha vipindi vya redio, kabla ya kuanzisha kipindi chako cha redio alfajiri au usiku unafunga redio, kabla ya kwenda kuwalaza wasikilizaji wako, unaweza kutumia tafakari hizi vile vile. Na tafakari hii haizidi dakika 9, na tafakari ya leo inatoka kwenye Injili ya Luka sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 36. Naomba usikilize maneno haya. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika Yesu ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba ya yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kwamba ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma yake Yesu karibu na miguu yake, akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusu busu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu, yaani Yesu, kama angekuwa nabii wa kweli, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Na walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji ya kunywa wala maji ya kuosha miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema moyoni mwao, ni nani huyu anayesamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Unaweza kuona katika stori hii, ndugu mtazamaji, huyu mwanamke mwenye dhambi alijitambua kwamba ni mwenye dhambi, lakini Mafarisayo, viongozi wa dini, hawakutambua haja ya huyu mwenye dhambi, kwa nini alikuwa anafanya dhambi na vitu gani vilimsukuma kufanya dhambi. Huyu mwanamke anakuja kwa Yesu, anajutia dhambi alizozifanya. Hapendi maisha anayoyaishi, lakini angependa abadilishe maisha yake. Anaenda kwa Yesu. Lakini viongozi wa dini wanasema Yesu angekuwa mtu wa Mungu kweli kweli, angetambua mwanamke huyu ni wa aina gani. Unaweza kuona ni jinsi gani watu wanaweza wakakusema vibaya, wakakutenga, wakakufanyia mabaya, sio kwa sababu una makosa, ni kwa sababu unafanya mambo ya haki. Yesu anafanya jambo la haki. Amemthamini huyu mwanamke aliyedharauliwa na kumpa kipaumbele. Lakini wale ambao wanajiona wana haki mbele za Mungu, Yesu aliwaambia wamefanya makosa. Lakini kikubwa ambacho nataka kukwambia hivi, unapokuwa unaogopa maneno ya watu, huwezi ukapokea baraka za Mungu. Unapoogopa kwamba watu watasema nini, huwezi ukapata baraka za Mwenyezi Mungu. Mwanamke huyu alijijua mwenye dhambi, alijua kwamba anaenda miongoni mwa watu ambao wanamjua kwamba ni mwenye dhambi sana, maanake alijulikana kwamba ni mwenye dhambi, lakini hakuogopa. Alijua Yesu ana kitu bora zaidi ya heshima za wanadamu ambao wanamuelewa vibaya. Alijua kwamba Yesu anaweza akabadilisha maisha yangu. Akaenda kwa Yesu, akaanza kumimina machozi yake.
Unaweza kuona jinsi gani unapojali maneno ya watu itakuletea shida sana katika maisha yako, lakini ningependa kukupa matumaini haya kwamba unaposikia watu wanakusema vibaya, iwapo utashikamana na Yesu bila kujali watu wanasema nini, utabarikiwa mpaka ushangae. Twende kwenye Zaburi ya 109 mstari wa 28. Zaburi ya 109 mstari wa 28. Zaburi ya 109 mstari wa 28 kuna maneno yafuatayo. Mstari wa 28 anasema hivi: wao watalaani, bali wewe Mungu wangu utabariki. Wameondoka wao wakaaibishwa, bali mtumishi wako atafurahi. Haleluya! Anasema wao wanadamu watalaani, watasema mambo mabaya, lakini Mungu wako anayeujua moyo wako kwa kina sana atakubariki. Twende kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 28 kuanzia mstari ule wa 3. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi mwake Paulo. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukisia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kwamba atavimba mkono na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Paulo ametoka kwenye kashikashi, meli ilikuwa inataka kuzama, meli ilikuwa inataka kuzama. Ameokoka kwenye meli, anaingia, kuna baridi kali kweli, wanawasha moto, anakusanya kuni, anakutana na nyoka ambaye sumu yake huwezi ukapona katika akili za kibinadamu, sumu yake huwezi ukapona. Lakini watu walipomuona ameng'atwa na yule nyoka, wajua huyu anakufa. Wakasema huyu ameokoka kwenye meli na hapa tena kutana na nyoka anayeua, basi huyu atakuwa ni mwenye dhambi sana, lazima afe. Lakini walipoona hajafa, wakasema huyu lazima atakuwa Mungu. Mungu amegeuza kibao. Hii inaweza kuwa kwako. Mwanamke mmoja ambaye aliishi na mwanamke na mume wake, wakajenga nyumba ya kawaida tu, wakajenga nyumba, wakaishi pamoja, wamezaa watoto wawili. Mama mkwe akasema kwamba alipoona mtoto wake anajenga nyumba ya kifahari, akasema yule mwanamke hawezi kuishi kwenye, hana hadhi ya kuishi kwenye nyumba hii, hana hadhi ya kuishi kwenye nyumba hii, mwache yule mwanamke. Kweli mwanaume akasikiza maneno ya mama yake, akamwacha yule mwanamke kwenye ile nyumba, akamwachia ile nyumba, kaingia kwenye nyumba ya kifahari. Baada ya miaka kadhaa, mtaji yule mwanaume umeisha, mwanamke kama Mungu kamsaidia, ana duka la simu, anauza na gesi, mambo yamekuwa mazuri. Mwanaume anakuja kuomba msaada kwa yule mwanamke aliyemwacha. Unaweza kuona jinsi gani? Kwa hiyo Mungu anaweza kubadilisha mambo ukimtegemea. Kwa sababu gani? Imeandikwa Zaburi ya 126. Zaburi ya 126. Zaburi ya 126. Zaburi ya 126. Zaburi ya 126 imeandikwa mambo ambayo yatakusaidia kuanzia mstari wa kwanza. Bwana alipowarejesha mateka Sayuni, tulikuwa kama wanaoota ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana ametutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu atakwenda zake akilia machozi, achukuapo mbegu zake za kupanda, maana ndipo hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Hiyo ni Zaburi ya 120. Anasema anaenda kupanda kwa machozi kama yule mwanamke, lakini atarudi kwa furaha. Kuwa mvumilivu, ukipanda usitegemee utavuna siku hiyo hiyo. Kwa hiyo usibabaishwe, Mungu atakutendea mambo makuu iwapo utasimama katika imani katika Kristo Yesu.